Tulikuwa tunaishi kabla, na kuishi kwetu ni kama marafiki tu, sio kama mtu na mke na mume wake. Baada ya hapo kukaa mimi na yeye kuja kugundulika, tukaja kujulikana ni wana ndugu. Familia nyumbani wakakataa mimi niishi naye. Nikamwambia basi kama tumeshaambiwa wana ndugu tuachane. Sawa. Ikawa ndo ugomvi wetu mimi na yeye hapo. Kaa na mawazo mengi, na hasira, anazunguka tu, yani wa kuzunguka tu. Basi mpaka hiyo jana na akaaga ameenda kazini, anafanyaga kazi Manyara ya usiku kiwandani. Basi nikaniambia kabisa haya kesho, nikamwambia sawa. Mimi ikawa nimeingia ndani nikalala na watoto wangu mpaka kumekucha asubuhi. Nimeamka hapa nimeenda hadi kule kwa shangazi uani. Sasa mtoto wangu mkubwa ndo akanifuata paka pale, akanambia mama, mbona baba yule pale amebembea kwenye miti? Ndo tutoke kule na shangazi kuangalia bwana ni mtu kweli kajinyonga. Ndo hapo watu wananchi walivyoanza kukusanyika, ndo tukaanza kumtafuta balozi. Kwa muda huo balozi alikawa hayupo, watu wakawa wameshakusanyika. Baadaye hapo ndo wakampigia mwenyekiti. Undugu kwa upande wa kina shangazi.